Kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na hatimaye kutuwezesha sisi sote kushiriki kwa kusanyiko hili ambalo linafanya mahafali ya 38 ya kuwatunuku wahitimu wa ngazi mbalimbali katika Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania. Tujipongeze sote kwa kuhudhuria tukio hili. Na kwa namna ya pekee ni mshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya ushauri Dr. Florence Nguka pamoja na bodi nzima kwa kunikaribisha ili niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Hakika sikudhani kama ingekuwa rahisi nikarudia mwaka jana, ningekuwa mimi na mwaka huu mimi. Bado nitajaribu kuangalia sheria kwamba lazima niwe mimi tu au anaweza akaja mwingine. Lakini nawashukuruni sana kwa kunipa heshima hii. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa Dr. Batilda Buriani ambaye alinijulisha kwamba hatakuja na amemtuma mwakilishi wake Bwana Luis Bura, mkuu wa wilaya ya Tabora. Tunawashukuru sana kwa kutulea na kutulelea chuo chetu hapa, lakini kwa upendo mnaoendelea kutuonesha hata kushirikiana nasi katika mahafali hii ya 38. Tunawashukuru sana mheshimiwa. Ndugu mwenyekiti wa bodi pamoja na wote tuliohudhuria mahafali hii, nithibitishe tu kwamba Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaoendelea kutolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania katika utoaji wa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu na kufanya tafiti tumizi za utoaji wa ushauri wa kitaalamu katika maeneo mbalimbali. Maeneo haya yote ni muhimu sana kwa chuo hiki, lakini pia ni muhimu kwa mustakabali mzima wa ustawi wa taifa letu. Chuo hiki ndiyo chuo kinara katika kutengeneza na kupeleka miongozo kwa sababu ya nafasi yake ya kufanya tafiti katika kuboresha utumishi wetu wa umma. Utumishi wa umma una watumishi mbalimbali, lakini hawa wanaofundishwa kwenye chuo chetu hiki cha utumishi wa umma ni sehemu ndogo tu, lakini bado chuo hiki kina kazi nyingine kubwa zaidi ya kufanya tafiti na kushauri juu ya masuala ya utumishi wa umma. Kwa hiyo utaona kwamba wanalo jukumu kubwa zaidi kuliko hata kufundisha hawa graduates ambao wanamaliza na waliomaliza siku za nyuma. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana wewe binafsi mkuu wa chuo pamoja na mwenyekiti na management ya chuo cha utumishi wa umma na watumishi wote wa chuo kwa kazi nzuri mnayoifanya, kwani kusanyiko hili la leo ni kwa ajili ya mahafali ya wanachuo ni miongoni mwa kielelezo cha matunda ya kazi yenu njema mnayoifanya kati ya kazi nyingi nyingine ambazo mnazifanya. Hongereni sana na endeleeni kuchapa kazi hiyo. Napenda niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa kiongozi wetu shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua juhudi mnazofanya, hivyo wizara yangu itaendelea kuwapa ushirikiano na kuboresha kila panapohitajika kufanikisha malengo ya chuo na pia kutimiza azma ya serikali ya kuwawezesha wananchi wake kujiletea maendeleo yao hususan yatokanayo na sekta mbalimbali za umma. Niendelee kutoa wito kwa waajiri wote na taasisi zetu mbalimbali nchini kukitumia chuo hiki cha utumishi wa umma kwa ajili ya kuendelea kuboresha utendaji kazi wa taasisi zao na watumishi kupitia mafunzo mbalimbali yanayotolewa na chuo hiki. Chuo hiki kama nilivyosema kinatoa kozi fupi za muda mfupi na kozi za muda mrefu katika ngazi ya shahada, astashahada za awali na astashahada na astashahada.
Na shahada ya kwanza. Ingawa kwenye shahada ya kwanza hapa tunayo maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais kwamba lazima tuimarishe nguvu, tuhakikishe kwamba tunatoa shahada pia katika chuo hiki cha Tabora. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais na alitamani iwe mapema iwezekanavyo. Ni kweli chuo cha Dar es Salaam tunatoa, lakini tuendelee kujiimarisha zaidi, lakini tutekeleze agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba na chuo cha Tabora kinatoa shahada katika kozi za secretarial na pia utunzaji wa kumbukumbu. Haya ni maagizo mahususi ya Mheshimiwa Rais. Bila shaka mnaendelea kupambana katika kuhakikisha tunatekeleza. Nafahamu kwamba katika maandalizi hayo mmekumbana na changamoto mbalimbali za kuhakikisha kwamba miundombinu ya hapa inakuwa mizuri, imara, itakayofanana na utoaji wa shahada, ikiwa ni pamoja na kuimarisha watendaji kazi kwa maana ya nguvu kazi, walimu na facilities zitakazosaidia utoaji wa shahada. Haya yote haya ni changamoto na mmeyasema katika changamoto, na mimi nirudie tu kuambia tunaipokea, lakini endeleeni kutumia nguvu ya za ndani kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais linatekelezwa, na pale mtakaposhindwa basi mlete kama kwa maelezo mahususi mmeshindwa wapi, ili tuweze kuwasaidia. Eneo lingine la pili ambalo nitaka nisisitize ni umuhimu wa mafunzo elekezi ya awali, yaani staff induction course au training. Imekuwa ni tabia kwamba baadhi ya taasisi nyingine zinajitahidi, lakini baadhi ya idara, taasisi, mashirika na hasa mamlaka za serikali za mitaa zinashindwa kuwafanyia kozi elekezi watumishi walioajiriwa pale wanapokwenda kuanza kufanya kazi, na kwa hivyo kujikuta wanaenda kuingia katika majukumu ya kuwa watumishi wa umma huku wakiwa hawajapata mafunzo ya utumishi wa umma unakuwaje. Kozi hizi ni muhimu sana, na kwa hivyo nisisitize kwamba idara, taasisi za umma na mamlaka zetu za serikali za mitaa na mawizara, pale pote ambapo watumishi wa umma wanaajiriwa, ni muhimu wakapata induction training ili wajue wanakwenda kufanya nini wanapokwenda kukutana na umma. Hili ni muhimu sana, na sisi kama taasisi kiongozi katika masuala ya utumishi wa umma kwa maana ya training and research, ni muhimu sana tukawa tunasisitiza, sababu sheria inaturuhusu, lakini pia kuwaalika kama hawawezi kufanya hivyo, tukawasaidie kufanya hizo induction training kwenye taasisi au hata kuwachukua tukawafanyia sisi ili waende kuwatumikia wananchi wakiwa wamekamilika katika hali ya utayari wa kuwahudumia wananchi.